Jambo lingine asiyam. Na wako katika watu ambao husema kuwa kufunga katika masiku haya 10 au yale 9 ya mwanzo ni bid'a. Na la kushangaza waweza kumwona mtu kama huyu hata hiyo bid'a haikatazi katika masiku yote mengine, akakataza mahali ambapo hapamo kabisa. Suila Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, aliulizwa Sheikh Ibn Baz an rajulin yaqulu inna siyama hadhihi al-ayyam, yani al-ashr min Dhul Hijja, bid'ah. Sheikh Ibn Baz rahimahullah aliulizwa kuhusu bwana mmoja asema kuwa kufunga masiku haya 10 ni bid'a. Faqala hadha jahilun yuallam, huyu ni mjinga afaa afunzwe. Katika hadith عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قالت، والحديث يحسنه العلامة الألباني: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم 9 ذي الحجة ويوم عاشوراء و3 أيام من كل شهر. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga masiku 9 ya Dhulhijja na akifunga siku ya Ashura na pia akifunga siku 3 katika kila mwezi. والحديث رواه الإمام أحمد وأبو داود والنسائي وغيرهم. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى عن صوم أيام العشر أنه مستحب استحبابا شديدا. النووي رحمه الله تعالى akizungumzia kuhusu ibada ya saum katika masiku haya 10 akasema yapendekezwa sana, yapendekezwa sana kufunga katika masiku haya, na salafu walikuwa wakiadhimisha sana masiku haya 10. Kwa Muislamu asiwache hii fursa. Kuna baadhi yetu ingawa huwezi kumlazimisha mtu, ni sunna yapendekezwa umlazimishi mtu, lakini haoni somu yeye isipokuwa Ramadhani mpaka Ramadhani, faradhi peke yake. Ama hizi siyam ambazo ni katika fadhail za muongezea katika ajiri yake na daraja zake, wengi utawaona adi kwake kuwa akizikosa wala hana wasiwasi. Sio wajib, sio lazima, lakini Muislamu katika mausimu ya khairi atakikana ajipinde katika ibada, ajisukume ili aweze kuitekeleza ibada kama hii kwa kadri ya vile atakavyoweza.